Nataka nikupeni siri leo, sijawahi kuisema, lakini nataka nikupe siri. Nataka nikufundishe jambo, wewe unayenisikiliza na wewe unayeniona. Mbaazi mnaujua? Mnaujua mbaazi? Wangapi wanaujua mbaazi? Tushushe. Naomba mniambie sistimu ya mbaazi mizizi yake imekaaje? Mnajua imekaaje? Inasambaa, lakini mbaazi wowote una mzizi mmoja katikati mrefu. Kuna mzizi ambao huwa unakwenda chini, yani mingine inasambaa, lakini mmoja unakwenda wapi? Chini. Tawadha, uwe tohara, alafu tawadha, uwe kama mwanamke, huna bridi, huna nifasi. Tawadha, oga, tawadha, alafu acha jua lizame. Soma muadhateni zile, kul a'udhu birabbin nas na kul a'udhu birabbil falaq. Kina mama msipiti hapa mbele ya kamera. Soma hizo sura, vaa nguo zako safi tohara, nenda katika ule mti uchimbe, tafuta ule mzizi wa katikati, ukate ule mzizi ukiwa msafi, rudi nyumbani, kaa kwenye mswala, soma ayati kursiyu 7, soma kul a'udhu birabbin nasi 7, soma kul a'udhu birabbil falaki 7, soma alamtara 7 bila bismillahi. Alafu tia nia, mwambie Mungu, nimeifanya fimbo kwa wabaya wangu, au fimbo kwa maadui zangu, au fimbo kwa maadui wa wagonjwa wangu. Alafu ichukue, kama una mgonjwa kaiweke kwenye mto anaolalia, pale anapolalia kachomeke hicho kijiti cha mbaazi. Alafu subiri usiku waje wanga, watakula fimbo sio za nchi hii. Na usishangae chumba cha mgonjwa ukakuta damu. Na kama mlozi yuko ndani ya nyumba, asubuhi anaamka taabani, lazima aage. Nakupeni siri hizo. Tiba ni taaluma, sio kuwa na mitabu mingi kichwani. Ni kipaji Mungu anakupa. Mbaazi nimeuza.
Nakupa siri leo. Ama we mfanya biashara, mambo yanayumba, chukua inakupa. We uchumi mgumu, mambo yameyumba, chukua inakupa. Leo nataka nikupe vitu viwili uone ukubwa wa Mwenyezi Mungu katika kutatua changamoto zako. Kwanza, ibada hii inahitaji muda wasaa, jipe nafasi. Kila masaa 24, ndani ya masaa 24 huo umemtakia rehema Mtume mara 1440. Nimeeleweka vizuri? Umtakie rehema Mtume mara ngapi? 1440. 1440. Mswalie unavyoweza. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallim, sawa sawa. Allahumma salli alayhi wa Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wasallam, vyovyote. Yani wewe unachojua tu ni salatu ala nabii. Zisome mara 1440. Zisome kwa siku hizi kwa idadi ya muda huu 7, 21 au 40. Siku ziwe ngapi? 7, 21 au 40. Yaani ukiona magumu sana, weka nia kufanya mara siku 40 mfululizo kila siku. Alafu ukishamaliza salatu ala nabii unamwambia Mwenyezi Mungu, nimeutenga muda wangu kumswalia Mtume na kupakazi wewe Mungu kunia riziki yangu katika kipindi chote nitakachofanya hili. Wallahi hautalala njaa siku unazofanya jambo hilo, utapata riziki katika njia usiyotarajia, na yale magumu yote Mungu atayatatua katika kipindi kifupi. Yaani wewe una biashara zimegoma, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani wewe una uchumi mgumu hauendi, cheza na hicho nilichokupa utanikumbuka. Yaani kila dhiki yoyote, hata kama nyumbani ndoa ina shida, Yani familia haikai vizuri. Cheza na salatu ala nabii, alafu weka nia, aona maajabu ya Mwenyezi Mungu makubwa ya kutatua changamoto zako. Nalisema hili mimi nimelifanyia majaribio mwenyewe, sio story, nimelifanyia majaribio mwenyewe, na hakuna mtu nimempa uradi huu ametoka patupu. Hata yule
Unaiona hii alamtara niliyoisoma? Soma alamtara kaifa fala, hiyo isome mara 73. Soma mara 73.
Bismillah.
Ana bismillah. Soma mara 73. Sasa soma 72 ya 73, puliza kwenye kiganja, alafu funga mkono, mfate unayemfuata. Fika, ukifika mwambie asalamu alaikum bwana, alafu nyosha mkono akushike, alafu mueleze shida yako, achomoi.
Hata wewe uchomoe.
Hata mimi sichomoi, sababu sikasema mtume sichomoi, nitatoa tu, sababu ndo ukweli ulivyo. Hata mimi nitakupa tu, na kama sina nitakuomba radhi sana, lazima nikupe appointment ya kukupa. Hiyo ndo kanuni. Sasa kuwa na vitu vinavyoweza kulazimisha mtu afanye asichokitarajia, hilo linawezekana.